Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV. Leo tunawaletea habari zetu za kila siku. Jeshi la Taifa FARDC lilitangaza jioni mwa juzi Jumamosi tarehe 14 Disemba mwaka 2024 ya kwamba limefanikiwa kutungua ndege isiyokuwa na rubani inayotambulika kuwa ya waasi wa M23 RDF. Kwa mujibu wa FARDC, kifaa hicho kilikuwa kinatumika kwa shughuli za kijasusi huko Matembe kwenye vilima vya Kivako vilivyo kusini mwa tarafa la Lubero huko Kivu Kaskazini. Na hiyo jana Jumapili tarehe 15 Disemba mwaka 2024 mapema asubuhi, mapigano kati ya FARDC na waasi wa M23 yalizuka kusini mwa tarafa la Lubero. Kulingana na vyanzo vingi vya habari vinasema ya kwamba mapigano hayo yalizuka katika eneo la Matembe, kitovu cha kimkakati kwa ulinzi wa kituo cha Lubero mjini. Waasi hao wa M23 RDF walijihami kwa silaha nzito, kwa vifaru vya kivita na mizinga mizito ili kujaribu kulitimua jeshi la Kongo FARDC bila mafanikio yoyote. Hadi sasa mashirika ya kiraia bado yanasema ya kwamba FARDC bado inamiliki na kudhibiti vijiji vingi katika wilaya hiyo au tarafa ya Lubero. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.